Nafasi hii kwanza kuonya watu wote ambao wanatumia fursa iliyotolewa na serikali hii ya utoaji wa pembejeo kwa wakulima kwa ruzuku kujinufaisha binafsi. Wapo watu wanatengeneza mbegu feki wanapeleka kwa wakulima. Wapo watu wanatengeneza mbolea na kuzichanganya kinyume cha taratibu. Wahakikishie serikali iko macho, hakuna atakayefanya hivyo akapona. Huo ni sawa na uhujumu uchumi, ni sawa na uuaji. Ukitengeneza mbegu feki ukaipeleka kwa mwananchi mkulima, akishalima akapanda, maana yake unampa adhabu ya kuja kulima tena kwa awamu ya pili, kununua mbolea kwa awamu ya pili, na hiyo ni uhujumu kama mhujumu mwingine wa uchumi. Tukikubaini hatutakuacha salama. Nisisitize, tukikubaini hatutakuacha salama. Wito wangu, tuwalinde wakulima, kila mmoja awe mlinzi wa mwenzie, kuhakikisha kila hatua inayohusiana na kilimo tunaifanya kwa kufuata taratibu, sheria na miongozo halali iliyowekwa. Mwisho, nirejee kupongeza sana kazi nzuri wanayofanya wafanyabiashara wanaohusika na pembejeo za kilimo. Tunawatambua, tunatambua kazi zenu, nimewaona wengi hapa. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi hiyo. Muhema umeonyesha mfano na ninyi wengine mnaweza. Na tusiishie kuchukua mbolea kwa wauzaji wakubwa tu. Twende huko inakopatikana tuilete nchini na sisi tuwe kama wao, inawezekana. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Huyu Muhena yeye anawasaidia sana wakulima wa Njombe na maeneo ya jirani. Ameweka mawakala wengi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, mawakala waliosajiliwa kwa ana uhakika nao kwamba hawa watafikisha mbolea kwa uhakika kwa wakulima na wanawafikishia wakulima, na ndio maana kote tulikopita katika mkoa wa Njombe na leo tuko mwishoni, tumekuta wakulima wakilima vizuri, hasa zao la parachichi. Jana tumeona pale shamba la heka 99 mtu amelima na shamba linaendelea vizuri, na yale ni matokeo chanya ya huyu mwekezaji ambaye anasambaza hizi mbolea za ruzuku kwa wakulima vizuri bila kuwachanganyia mbolea zingine ambazo si salama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Njombe, kipekee sana nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hiki tunachotembelea hapa ni ishara ya kwamba Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa ya kuhakikisha wakulima wanapata mbolea za ruzuku na wanainuka kiuchumi na wanalima vizuri kwa kupata faida kubwa kwa sababu ya mbolea hizi za ruzuku. Na leo tumetembelea hili ghala na kuja kushuhudia mbolea za ruzuku ambazo serikali inaweka fedha nyingi sana. Dr. Samia oye! Dr. Samia safi!
Tulivyosikia, huyu ni wakala ambaye anachukua mbolea moja kwa moja kutoka kiwandani na anapoifikisha hapa, kuna hao mawakala wadogo wadogo wanaoipeleka kwa wakulima. Tunaomba wakulima watumie fursa hii ili mbolea hizi ziwafikie kule waliko kwa kutumia hao wakala wadogo wadogo.